Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Lukamba pamoja na Juma Lokole. Juma Lokole ameweza kushtushwa na taarifa ambayo Lukamba aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram akiwa ametoa taraka kwa mke wake Cecy. Akiwa ametoa taraka kwa mke wake Cecy, lakini hiyo taraka imeandikiwa Instagram. Sasa watu wakasema kwamba hivi wewe kweli uko serious kabisa na maisha? Talaka unaandika Instagram kabisa Lukamba. Wenzako wanakaa wanaenda kwenye mahakama wanaamuliwa kwa sheria, wengine kwenye mambo ya dini wanaamuliwa kidini, wanaandika talaka kweli kweli. Lakini wewe Lukamba kweli, kama kweli umeachana na mtu unaandika talaka kwenye mtandao wa kijamii kweli? Mbona kama vile haiji, ni kama vile mnatutania na baadaye huenda mkarudiana. Hayo ni ya kwake Lukamba na Cecy. Sasa Lukamba kutoka ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika taraka hii, inasema kwamba mimi Ashraf Haji Lukamba, mimi Ashraf Haji Lukamba leo tarehe 24 ilikuwa mwezi wa 11, anatoa taraka tatu kwa Cecilia Godfrey Vatinga. Kuanzia leo sio mke wangu, natoa taraka hii kwa akili yangu timamu bila kushawishiwa na mtu yeyote, na kutakia kila heri kwenye maisha yako. Kwamba yeye Ashraf Haji Lukamba anatoa talaka tatu kwa Cecilia Godfrey Vatinga. Kuanzia leo sio mke wangu, natoa talaka hii kwa akili zake timamu na sio kushawishiwa. Sasa Juma Lokole akaja akasema kwamba hivi, je, taraka inayotolewa Insta kidini inamfikia mlengwa? Yaani inanaswi? Inaswi? Maana sielewi mimi haya mambo. Utatoaje talaka kwenye mtandao ya kijamii? Huyo ni Juma Lokole akijaribu kumuuliza. Huyo anasema kwamba kumbe walifunga ndoa, talaka inafaa kokote ili mradi aliandika akili zake ziko timamu. Amejibiwa Juma Lokole kwamba ise talaka ni sehemu yoyote, kama mlifunga ndoa sehemu yoyote uandike, hata kama ni Insta, Facebook, Twitter, wewe andika ili mradi anayeandika awe na akili zake timamu. Ni watu wa ndoa hawa, wataalamu wa mambo. Wanasema sasa wewe unaona ana akili timamu Lukamba? Wanasema amefukuzwa, sio umempa mtu taraka. Sema umefukuzwa ulipokuwa unategemea, mambo yameenda ndivyo sivyo, na sio kwamba eti umemfukuza mke wako Cecy. Wanasema muhimu kama alikuwa na nia ya kukuacha, kama amekusudia kuwa ni taraka, basi hata aitume kwa email inasihi tu. Ila hapo kwenye taraka tatu kwa mpigo huwa inahesabika moja. Allahu yaram, tuendelee na umbea sasa. Basi kwamba ishashwi kama ndoa yao walifungia Insta, basi inaswi washaachana, maana hana mambamba kama ametoa Insta taraka tatu, tusione mpaka ahla au Insta. Kwamba kama kweli walifungia Insta na ametoa Insta hamna shida, lakini tusije tukaona tena wamerudiana, wakaanza kupostiana huku Insta mpaka ahla. Tunasema kwamba ise tumefikia huku jamani, talaka social media kweli. Ni kazi sana, kazi mno. Nchi bado sana. Sema kwani talaka inatolewa Insta jamani, ila huu star ni mateso sana. Wanasema kwamba mradi kaandika yupo timamu, hata kama akimtamkia sio mke wangu inaswi. Sasa hapo mke anatakiwa kukaa eda ya taraka na mme ahudumie hiyo eda hiyo hadi eda iishe. Ya taraka ikishaisha, sijui sasa kama ataweza kuhudumia. Wataalamu wa dini wanakwambia hapo hata kama kwa kumtamkia tu inafaa, lakini hapo mwanamke inabidi akae eda ya taraka na Lukamba ahudumie. Sasa Lukamba anamuuliza kwamba utaweza kuhudumia, na wewe mwenyewe ndio umetoa taraka na mwanamke anatakiwa akae eda umhudumie. Sasa je, utahudumia Lukamba? Pesa unayo? Huyu anasema kwamba ndio inaswi, hata akimtumia WhatsApp inaswi pia, hata akitamka kwa mdomo inaswi pia. Wanasema kumbe hakuna mali walizochukua. Wanasema kwamba je, kama alipewa taraka hana bando itakuwaje?
Kwamba kipindi Lukamba anaandika taraka mwanamke alikuwa na bando, itakuwaje sasa? Siku akifungua akikutana nayo ndio imeishia hapo. Nasema taraka haina utani, hata kama ungeandikia wapi, ili mradi ana akili timamu inaswihi tu. Mwanaume hata akitamka tu bila kuandika inafaa, ila jamani, swala la taraka linachukuliwa kama mzaha jamani. Angalia ala anakasirika jamani, sio vizuri kufanyana haya mambo. Wasema ila hizi ndoa za Kiislamu wanazichezea kweli. Mtu anaamua tu kutoa taraka kirahisi rahisi tu jamani. Kwani Wakristo kupeana taraka ni mpaka mpelekane mahakamani? Maana dini hairuhusu. Wasema B alimtongozea Insta, huwezi jua, maana kuachana sio jambo dogo. Unaweza kuachana si kirahisi kirahisi kama hivyo anavyofanya Lukamba. Wasema hizi ndio harusi za mitandao, tunafungia Insta tunachania hapa hapa. Wasema hakunaga taraka tatu kwa mpigo, hapo ni moja tu ndio inahesabika kisheria ya dini. Sasa Lukamba, hizo tatu umetoa wapi ndugu yangu? Ya tatu huwa haitoki kwa wakati huo huo. Wasema ila talaka tatu haiswi, mke mpe talaka moja au mbili. Wasema ndio maandishi yapo, hamna shida, kashaachwa. Nimemuuliza babu yangu niko naye hapa, ameniambia inaswi, kwa hiyo kashaachwa, hamna shida. Wasema wakaangalie betaha taraka, ukimtamkia muhusika tu imemfikia Mwenyezi Mungu, kashaipokea. Sasa bwana mkubwa kaandika kabisa public, mnataka mseme nini? Yaani hiyo taraka ni taraka kweli. Wasema bana we, kikubwa wameachana, mengine tutakutana nayo njia panda ya siku tukifika mbinguni, waache waachane tu. Wasema dini ni ngumu na ina utaratibu wake pia, ilivyowekwa taraka sio kwamba ndio watu waachane, hapana. Iliwekwa taraka kama funzo kwa mwanamke na apewe kwa awamu, ili anapokuwa eda ya taraka angalau awe na mabadiliko, watu warudiane. Hii taraka inaweza ikawa ikahesabiwa kama moja au isiwepo kabisa. Wasema haina pingamizi hiyo, taraka tayari kashapewa. Kwa wataalamu wa mambo, Juma Lokole nadhani wamemjibu kwamba hiyo taraka alotoa Lukamba yuko sahihi kabisa. Kwenye mtandao wa kijamii au hata kwa kutamka sehemu yoyote unatoa tu taraka. Wanasema kwamba kwa mujibu wa dini taraka hata ukimtamkia kuwa Bi Hadija taraka si mke wangu, basi shaka imeswihi. Hiyo sio lazima uandike pepa kama hii. Talaka alimpa mlengwa, basi imeswihi, huku ameleta tu kama ushahidi kwa watu wa Instagram.